Wewe kaa mama, sijui nini wewe, vitu vyenyewe sivielewi.
Samani,
Hey, bwana nini na wewe?
nilikuwa naulizia kwa mzee Mbonde, sijui unapafahamu.
Muangalie. Wewe una wazimu nini? Hivyo wewe una akili timamu wewe? Mzima wewe? Unaniulizia mimi Mbonde, mimi Mbonde namjua ndugu yangu, jamaa yangu, jirani yangu, na uko naye, nimezaliwa naye. We vipi, mbona una matatizo wewe? Hivi wewe unakaa hapo wewe hujui watu wanavyopita hapa. Wamechanganyikiwa roho, akili na mwili. Alafu wewe unakaa unauliza una Mbonde, Mbonde, Mbonde mimi ndugu yangu, wewe mjinga nini wewe? Liangalie kwanza. Libiza huu. Yaani una cha Mbonde wala Mbondole. Umekaa hapo kwa ajili ya wizi. Yaani nenda kajishughulishe kazi ndugu yangu. Eh? Alafu angalia jinsi ulivyo na hiyo rangi yako, unaenda unaiharibu, unaiunguza juu hapa. Jamani yao mama zenu sijui waliwazalia. Yaani wewe umezaliwa gengeni, umekulia sokoni. Huna lolote. Mwizi mkubwa wewe. Mbonde wewe ndugu yako. Mbona hali yako na Mbonde tofauti? Mjinga nini? Sasa kwa taarifa yako, kama umekaa hapo kuwaibia watu simu sijui nini, mimi sina simu, umeona? Sina simu wala kiswasadwa na minguo tu ye. Ukiniibia utapata kesi, wewe utakufa bure kwa matambara. Kwa nini amwende kutafuta kazi? Unakaa kaa tu hapa. Huna cha Mbonde wala nini? We mwizi. Piskali wewe. Usiniangalie mimi, unanijua mimi. Ndio wenyewe wa manga koko au umejichubua? Ndio wenyewe mnajichubua, mnatia zazu kichwani, unajifanya mimi Mpemba, sijui mzungu, sijui Mwarabu. Una lolote? Mwizi tu. Nenda kawaibia shamba wenzio huko kwenu, sijui Dubai, sijui wapi. Ukraine, sio mimi. Mimi nitakugwibia wewe mwenyewe. Kibaka sio mzoefu wewe. Muangalie kwa kwenda huko. Kibaka anakaa machakani kama hivi. Eti wewe Mwarabu sio mzungu sio unakaa sehemu kama hizi. Wewe mzungu gani wewe? Sasa mzungu utamwona hapa, wenzako wako kwenye mikoko wanaendesha hiyo. Wewe unapauka hapo na ugali wa muhogo kichaa wewe. Usinifuate nakwambia. Ukinifuata mimi mwenyewe mkabaji. Na kukaba kuliko unavyojua wewe. Kibwengo. Piskali wewe.
Hi?
Tunafanyaje?
Hi. Are you good? What's up, man?
Tunafanyaje? Hapa tuzimie.
Hi?
1, 2, 3.
LIP. Hi? Hi? What?
Sogea huko.
Huh?
Wanakuja kuja. Wanakuja kuja tu bia. Kijinga jinga ta.
Ai. Mke yangu. Sisi kumbe ile pilideta tulikuwa tunaweza kucheza.
Kama tunaweza kukimbia namna hii kabisa katika anodi la jini, bora tungecheza tuna sisi.
Sasa unasikia? Unasikia mume wangu? Hapa kinachotakiwa hapa, lile jitu likisikia hapa litatukamata. Kinachotakiwa hapa ni tuanze kukimbia. Yaani hapa ni mwendo mdundo. Kwa tuende.
Uchungu mke yangu, uchungu. Uchungu nauma uka. Mama. Uchungu mama.
Uchungu wa nini tena? Uchungu wa nini tena? Wewe acha popolino bwana. Wewe ni mwanaume. Yaani ile jamaa likisikia tuko hapa. Likija
Anatoka. Mtoto iko natoka. Natoka hiyo. Mama. Uchungu mke yangu.
anatoka wapi na wewe?
Aya ngoja. Uchungu ule. Mama. Ah, mke yangu. Baba. Uchungu. Dokta, Neshi.
We acha upompoli. Wewe unakuwa kama mwanaume kama mabinti bwana. Wewe ni mwanaume, unatakiwa hapo ujikaze tuondoke. Wewe unasema una nani? Hiyo sio mimba, ni vitu mbalimbali tu ameweka humo wachawi. Mambo ya nani elimu dunia tu hiyo. Wewe unaanza kusema unajifungua. Umekuwa mwanamke unasikia uchungu. Huyo sio mtoto wala sio mimba. Haya unasema unataka kujifungua. Unajifungulia wapi? Una tundu la kujifungulia wewe?
Yangu. Naomba itambulishe. Nipeleke leba.
Tuko polini kulia lijitu na ule mkuki ule. Akija akitukuta kama tuko hapa, akisikia tuko hapa, atakuja kutumaliza. Nyanyuka hapa tuondoke. Kelele pompompo mkubwa. Wewe unadhani kwamba unapiga mikelele? Je, likituona jitu lenyewe umeliona pale lina roho mbaya kama nini? Usinishike popolilo mkubwa. Jikaze huko. Wewe unadhani kujifungua rahisi? Ukiona wanawake wamejifungua mnaona kama upoyoyo, mnaona kama raha. Sasa jikaze huko. Ukisikia kujikaza kiume ndo huko, usilete upoyoyo. Umenielewa? Sasa nakuachia, alafu nikusikia mikelele. Jikaze. Poyoyo mkubwa. Nataka kuletea shida wote hapa. Zamani. Zamani sana. Zamani mpendwa, zamani sijazaa hata mtoto mmoja, hata wakusingiziwa sina kabisa, kutu Mwarabu. Wewe nisamehe ndugu yangu. Wewe ni unaona kama una roho nzuri tu. Sema tu unamwonya kama uchochoro.
Kachumbali, tomato, pilipili weka kwa mbali kidogo. Eh? Eh?
Huku huku.
Eh? Eh?
Pumbavu. Hivyo nyewe mna akili timamu nyinyi? Mnaacha kulala ndani, mnakuja kulala hapa nje tena njiani. Wanapopita watu, nyumba mwijui, mlango hamjauona. Eh?
Kwa ndio hivyo mama, yaani kama tulivyokuambia, yaani ni shida. Yaani tulimbujuju. Hii, yaani wewe acha tu.
Poleni sana.
Asante mama.
Eh? Wewe. Sasa kafi shuli uko uoni mama yuko kwa pande hii.
Sawa na kwa pande najua nimemuona. Sasa wewe unadhani mimi nakaaje? Nilikuwa na mawili. Moja limeyeyuka, limebaki moja. Sasa hili tena limeiva, linauma. Limeiva linauma kweli. Sasa mimi nitakaaje hili limechongokea kwa huku? Nadhani mimi nitakaa level gani sasa?
Sasa wewe umeambiwa uende Uturuki lakini umepitia shortcut. Njia ya panya ndio maana. Wakati iko nakwambia twende kwa yule mganga, iko mueleshe kwamba mambo hii yatutibie, mambo ipone. Ah, mawili iko mekaa fishuli, likuwa nataka shapu. Eh?
Huko sasa tunaenda kufanya nini? Mbona tunaenda mbele tunarudi nyuma eh? Hapa tumekuja kumsimulia mama kilichotutokea mpaka tuko katika matatizo haya. Mambo ya Uturuki tena anafanya. Kuna mtu ambaye hapendi makali. Mimi mwenyewe nimetaniwa sana, nimepigwa pasi. Naona Mungu amenibariki. Kwa nini sikubali?
Eh?
Yaani hivyo ni vitu vidogo sana kwangu mimi.
Eh?
Mpo eh?
Mbwe.
Mbwe.
Mimi ndio kiboko ya nduli.
Mbwe.
Kama yeye anajifanya mchawi, mwanga, mlozi, sijui nini, yani takataka zote mi kwangu mimi nafagia tena kwa kidole. Sawa?
Eh?
Yaani hivyo kwangu ni vitu vidogo. Mimi nitamloga mchana kweupe, mbuzi anakula majani. Cha msingi hapa na mbolea. Mniletee vifaa vyangu kidogo tu hapa, ni awatambikie.
Haina shida, haina shida.
Mimi nafanya tambiko.
Eh?
Sisi tunaenda kununua kwa hela yetu, kwa tuambie nini na nini kinachotakiwa. Sasa hivi hapa vinakuja ili utufanyie mpango, maana wanatutesa mapampolilo.
We. Eh?
Wanatutesa mno mno.
Yaani mimi vifaa vyangu ni vichache tu. Nikipata vyungu tu vya kutambikia, imeisha hiyo. Yaani kama alichowafanyia nyinyi, ye kitamrudia mara saba yake.
Eh?
Viungu tu vingapi?
Vyungu tu.
10, 20, 30.
Hamna cha 10 wala 20, dawa haitakiwi nyingi.
Mimi nakwambiaje?
Utamuona mtu anakwambia lete midawa, lete michungu, lete mindoo, lete mimbuzi.
Eh.
Huyo sio mtu huyo. Mtu mimi.
Mimi mamangu namjua.
Mtu analogwa na kucha bwana.
Nilikuwa shiandiki darasani nakaa tu, peni yenyewe iko na kwenda mbwe. Mama, namjua huyo.
Eh? Sasa wewe muda wote tunapata shida mpaka tunawekwa makalio ya bandia haya. Wewe ina maana unajua, kumbe unajua mamako ni King Kong kabisa katika mambo haya. Unashindwa kumwambia mapema.
Usichungulie. Mizimu haitaki kuchunguliwa. Unaichungulia inaweza ikakurukia.
Sasa nilikuwa nataka nione, mbona sioni kama.
Wewe bado mtoto mdogo, tulia hapo ulipo. Kazi yako ni kuomba Mungu akusaidie kalio liondoke na mme wako hiyo tumbo lihame.
Kweli
Sasa unachungulia, watakasirika, na wakikasirika utavimba makalio mpaka kwenye uchovu. Oh. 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 Subiri. Subiri. Mababu uko mliko, mabibi kushoto, kulia, wote munisimamie, mulinipa wenyewe hii kazi leo naifanya na wafyatua watoto. Hamna mchawi, hamna mganga, hamna mlozi, mimi ndo namaliza kila kitu. Wanangu wapone, hamna wa kunisimamia, mimi ndo bibi. Lazima nimalize kila kitu. Nataka kila kitu kiyayuke kama vinavyoyayuka vinavyoyayuka, iyayuke kama barafu, iyayuke makalio yayayuke, tumbo liyayuke, kila kitu kiyayuke, kisiwarudie wanangu. Nasema mlinipa wenyewe. Hakuna babu, babu, bibi, na kidogo huko uliko lazima unifanyie fyatu, kafyatua, fyatu, kafyatua.
Wamekubali.
Ah.
Mbona siwaoni?
Usichungulie wewe, huwezi ukaona.
Ah.
Siwaoni.
Hawa hawezi kuonekana. Hawa nawaona mimi peke yangu.
Eh.
Kwa sababu wewe bado.
Unacheka cheka tu bila taarifa. Hivi vitu vya simu vya kucheka unacheka cheka.
Mnaongea nini? Mnapokuwa mnatibiwa inatakiwa mtulie kama maji mtungini. Mkiwa mnaongea ongea vitu vingine na wao watasusa. Na wakisusa wao wanaweza kukupeni makalio mpaka kwenye vichwa.
Eh?
Wewe utapata tumbo hilo mpaka kwenye masikio. Muogope vya kuogofya. Unaona mnavyoogofya, vikizidi mtaogofya zaidi. Sawa? Sasa nakwambia hapa mtoke. Ondokeni mbali.
Eh?
Mimi nayavaa mabomu.
Kwa tuende mbali na hapa yasije akatuzuru. Twende.
Eh?
Haya. Fanya.
Umeambiwa tuondoke atatuzuru, tuondoke.
Fanya, fanya, fanya. Nenda, nenda, nenda.
Ah. Eh?
Nenda.
Twende.
Oh. Muyayuke. Msigeuke. Nendeni moja kwa moja. Msikae karibu hapo. Mimi nayavaa mabomu. Haya mabomu nayavaa tafikiri naenda kubomoa Ukraine. Hakuna hayupo wa kunishinda mimi. Mimi ndo gwiji wa magwiji. Anamjua gwiji wa? Amen. Nendeni mbali. Hii dawa naenda kuoga mwenyewe, halafu mimi mwenyewe ninavaa mabomu.
Nikwambie wewe hapo hutaki kuniamini, leo sasa utaniamini. Ndio utajua kama mama yangu sio mtu mzuri, mtu mbadi. Eh?
Vile vile mbona hujawahi kuniambiaga historia kama mama yako naye ni sangoma?
Yule pale alishaweka mpunga kwenye shamba la mahindi.
Mpunga kwenye shamba la mahindi alipanda pandaje
Eh? Yaani mtu amepanda mahindi, yeye akasema mimi sitaki, nilikuwa nataka mpunga. Akafanya mbwe, ukaja mpunga.
badala ya mahindi?
Eh. Mama yangu yule pale unavyomwona kwa kijiji walimkashirisha. Alipindua kijiji ile, aliishi chini, mambo mengine iko mekaa juu. Akaombwa msamaha na serikali ndo akarudisha. Serikali ikataka sasa hivi imtumie achukue bahari aipeleke Morogoro. Mama yangu mie huyo. Eh? Umeona hata ya magorofa sio yanashimama tu, nguvu ya mama yangu ile pale. Wewe jifikirie gorofa iko na kwenda juu mbwe, alafu huku alidondoki. Mama mambo yake yale.
Anatisha, ila kuna mengine naona umenipanga.
Eh?
Ngwa. Usinione mimi kama mi stupid. Nina akili zangu timamu. Hata kama unamsifia uwezo kumsifia eti alitumiwa na serikali kuhamisha nani bahari nani Morogoro. Hata kama ni kwenye ulimwengu wa roho tunajua vitu vinavyoendelea.
Eh?
Hapo umenipanga.
Ah, wewe umeona kimya kwa sababu hawajapatana bei vizuri.
Kama
Wangepatana bei sasa hivi bahari ingekuwa huku Morogoro. Eh?
Sasa kama vipi tuondoke basi.
Eh?
Twende tukaangalia atakuwa tayari ameshamaliza.
Atakuwa tayari eh? Yule sio mtu mzuri, mtu mbadi.
Hamna muda wa kupoteza.
Yaani mtu mbadi. Tena wale majini unaweza kwenda pale ukakuta wamegeushwa kuku, si tunachinja, mambo yanaenda kama yalivyo pale.
Tunawachinjaje wakati hawajatulamba? Inatakiwa kwanza
Wewe ukalambwe peke yako, mimi maswala ya kulambwa lambwa a a.
mimi natangulia kama wewe.
Mawili imebaki moja. Mke yangu.
Ondoke.
Shikamo. Shikamo marahaba. Mimi baba usiniumize. Usiniue baba. Mungu kaniachia bado labda miaka 5, 10, 20, 50 bado ninaenda baba, usiniue. Baba mwenzako bado usinimnani usinini usinitalo. Baba Mungu apende ujue mambo unayoyafanya hayo wewe sio zila hili baba. Baba.
Mama, mimi si unajua umenisha peke yangu.
Unauma?
Don't ala p.
Amka mama. Unauma?
Usi ala IP mama.
Nisaidie.
Eh?
Naumia.
Ah ah. Sasa mimi mambo ya kuinama hapo kidogo unajua mpaka nitanue mguu kidogo.
Inama hivyo hivyo, wewe ni mwanaume bwana. Mama, shida nini? Umesikia kizunguzungu?
Eh?
Pressure.
Kishukali.
Una kisukari na una kisukari mama akatangu.
Eh? Mapigo ya mbio yameenda moyo.
Mama, kwani una tatizo ni pressure nini ndugu yangu?
Mimi sina tatizo, nimekuja kuwasalimia mara moja tu naondoka.
Eh?
Baba,
Umekuja kutusalimia, tunajua umekuja kutusalimia na kutusaidia tatizo letu. Sasa unaondoka hujaondokaje? Si unatuachaje achaje kivipi?
mimi ngoja niende.
Eh?
Kwa sababu mimi nimekuja mara moja, nimekuja nimewasalimia na hapa naondoka.
Ai.
Mama.
Mama, sasa unaondokaje?
Baba.
Sasa mama wewe umekuja kutusalimia, umesha tushamilia.
Baba.
Hey.
Nishasalimia, nimekuja.
Eh?
Hey.
We mama, my Masha.
Hai.
Mami, I love you.
We kelele bwana.
Eh?
Kelele.
Hey!
Hivi unashindwa kutumia akili, eh? Wewe huoni kama mama tumemwacha anatambika hapa, alafu tunakuja ameshazimia. Huwezi ukatumia akili. Yale ni madudu yale mapopolilo yale yalikuwa amemtishia.
Eh?
Mwa? Unashindwa hata kutumia akili, kwa nini amezimia hapa?
Wewe unaning'ang'ania. Mimi nimekuja mara moja. Lakini wewe kama mama sijui nini wewe vitu vyenyewe sivielewi.
Samani,
Hey, bwana nini na wewe?
nilikuwa naulizia kwa mzee Mbonde, sijui unapafahamu?
Muangalie. Wewe una wazimu nini? Hivyo wewe una akili timamu wewe? Mzima wewe? Unaniulizia mimi Mbonde, mimi Mbonde namjua ndugu yangu, jamaa yangu, jirani yangu, na uko naye, nimezaliwa naye. We vipi, mbona una matatizo wewe? Hivi wewe unakaa hapo wewe hujui watu wanavyopita hapa. Wamechanganyikiwa roho, akili na mwili. Alafu wewe unakaa unauliza una Mbonde, Mbonde, Mbonde mimi ndugu yangu, wewe mjinga nini wewe? Liangalie kwanza. Liza huu. Yaani una cha Mbonde wala Mbondole. Umekaa hapo kwa ajili ya wizi. Yaani nenda kajishughulishe kazi ndugu yangu. Eh? Afu angalia jinsi ulivyo na hiyo rangi yako unaenda unaiharibu, unaiunguza juu hapa. Jamani yao mama zenu sijui waliwazalia. Yaani wewe umezaliwa gengeni, umekulia sokoni. Huna lolote. Mwizi mkubwa wewe. Mbonde wewe ndugu yako. Mbona hali yako na Mbonde tofauti? Mjinga nini? Sasa kwa taarifa yako, kama umekaa hapo kuwaibia watu simu sijui nini, mimi sina simu, umeona? Sina simu wala kiswaswadwa na minguo tu ye. Ukiniibia utapata kesi, wewe utakufa bure kwa matambara. Kwa nini amwende kutafuta kazi? Unakaa kaa tu hapa. Huna cha Mbonde wala nini? We mwizi. Piskali wewe. Usiniangalie mimi, unanijua mimi. Ndio wenyewe wa manga koko au mmejichubua? Ndio wenyewe mnajichubua, mnatia zazu kichwani, unajifanya mimi Mpemba, sijui mzungu, sijui Mwarabu. Una lolote? Mwizi tu. Nenda kawaibia shamba wenzio huko kwenu, sijui Dubai, sijui wapi. Yukuleni, sio mimi. Mimi nitakugwibia wewe mwenyewe. Kibaka sio mzoefu wewe. Muangalie kwa kwenda huko. Kibaka anakaa machakani kama hivi. Eti wewe Mwarabu sio mzungu sio unakaa sehemu kama hizi. We mzungu gani wewe? Saizi mzungu utamwona hapa, wenzako wako kwenye mikoko wanaendesha hiyo. Wewe unapauka hapo na ugali wa muhogo kichaa wewe. Usinifuate nakwambia. Ukinifuata mimi mwenyewe mkabaji. Na kukaba kuliko unavyojua wewe. Kibwengo. Piskali wewe.
Mama we. Eh?
Eh? Mbona maajabu haya?
Eh?
Basi mayai yale. Wanatutafuta nini hawa? Eh?
Tumewekewa makalio. Sasa hivi limeyeyuka moja, limebaki moja. Tumbo bado lipo. Mnataka tule alafu mnatutafutia. Afu yanakuja muda wa kubeti. Yaani inakuja hii sahani muda ambao watu wana michongo mbalimbali matumboni. Haya majaribu haya. Eh? Hili jaribu moja baya sana hili. Na wewe si ulikuwa unasema una njaa hivi haya mayai haya.
Eh?
Ha?
Wewe umeona hiyo mambo ya mawili imetoka mebaki moja. Kale uogeshe na nyingine huko.
Unaongeza mimi hapa bawili haina shida. Wewe limetoka mbele huku nyuma kumepigwa pasi. Kula ili uongezeke na huku ili uwe hivi.
Ah.
Above zero.
Kitambi yangu mwenyewe iko meipenda sasa hivi natafuta tai.
Eh?
Ah, mashati mashati nakuwa kama mtu eh?
Wewe hutaki kula? Basi.
Ah, nilikuwa nakutania tu. Sina ujinga huo wa dunia. Sijafikia kabisa.
Ah?
Ah, yani hata serikali yenyewe ukiwaambia watasema eh?
Yaani wewe hujakomaga.
Sijawahi. Yai!
Yai nalo
Egi!
hujakoma tu sema egi.
Tamu.
Unachukua uchukui? Kama uchukui mimi nichukue mimi.
Eh? Eh?
Eh? Unaninyunda kwa mpamba mkubwa.
Eh?
Wewe kushtuka kwako mpaka uninyunde mimi hapa.
Eh?
Macho yangu ama nime
Hata ya kwangu pia.
mbona memuvu muvuje? Toka hapa imemuvu pale.
Eh? Wait.
Haya mayai sana ina shida eh? Nataka kucheza na akili zetu.